Yes, ni kwa mara nyingine tena karibu katika Adobe Course TZ, tunakuletea tutorial za Kiswahili na graphic design, na leo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza majina kuizunguka hii picha. Labda mimi jina langu nataka niandike cameraman. Sasa itakuwa ni ngumu kwamba nianze kuandika afu jina lianze kujikunja humu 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 pembeni, nataka ipite kama stroke pembeni ya picha yangu hapo ko ndo nitaenda kuonyesha jinsi ya kufanya hivyo. So hatua ya kwanza tutatengeneza background ya picha yetu hiyo. Na hii picha yetu ni PNG, tutaangalia color ipi ambayo inakaa, mfano nyekundu. Then tuishushe hapo kwa sababu picha yetu inaonekana ilikuwa kwenye background nyekundu. Labda cha kuongezea hapa ni kuiongeza size ya ukubwa picha ambapo inaonekana hivi. Then nitapiga tiki hapo. So hatua ya kwanza nitakachokifanya ni kuselect subject, ambapo kwa njia rahisi tu nitaminya control, then nitaminya layer yangu ya picha hiyo, itatengeneza muundo huu wa selection, na maana itakuwa imesha niselectia hapo picha yangu hiyo ipoje. Kwa hatua itakayofuata nitakuja kwenye select, afu nitakuja modify, then nitakuja expand. Expand nitaweka 100 hivi hivi. Na hatua ya pili tena, au labda nataka izidi baada ya hapo naona, au ipungue, ila ni hivi hivi. Kwa hatua ya pili tena nitakuja pale pale select, afu nitakuja subject, select modify, afu nitakuja smooth. Smooth nitaacha 40 hii ili mane huo mzunguko tunaoona hapo utulie au unyoke kabisa, maandishi yajinyoshe. Kwa hatua itakayofuata tena nitakuja kuchukua hii rectangle marquee tu ambapo nitachukua, then nitakuja kuminya right click kwenye hii picha yangu hapa, afu then nitasema make work path 2.0, then nitaminya okay. Baada hapo itaniletea hiyo mistari mistari, then nitakuja kwenye text hii hapa, then nitakuja kugusa kwenye huu mstari huu. Maneno yameshajiandika hapo, na maana mimi nitatafuta font zangu sasa ambayo naitaka ionekaneje hapo kwenye hayo maandishi, labda haya hapa, then nitaweka okay, alafu nitaangalia anaonekaneje kwa hivyo, au nataka nibadilishe rangi, nita select yote hivi, then nitaangalia rangi nyeupe anaonekanaje. So baada ya hapo ndo ndaanza kuandika. Na maana kama nimeanzia hapa nataka niandike cameraman, na maana maneno yote yatakuwa yanapita humu humu ambapo hayo yaliyojitengeneza humu yamepita. Mfano nitaanza kuandika neno cameraman, nitaanzia hapa cameraman, space space tena space tena space tena space tena space tena space tena. Nitaangalia huku chini anavyoshuka, nitaangalia hapo limebaki tu neno kamera hapo, labda man.
Na ndivyo inavyoonekana hivyo. Labda nitataka nibadilishe rangi au nibadilishe fonti, then nitaangalia hapo, lakini kwa meupe ndo yanaonekana yamekaa hapo, au labda fonti naona nibadilishe konta, nitaangalia. So na hivyo ndivyo jinsi ya kuyazungusha haya maneno ili yaonekane hivyo kwenye picha yako. Na usisahau kutufuatilia katika YouTube yetu, tunatumika kama Adobe Course TZ. Asanteni na karibuni kwa kuwa nasi.